Bana, ni mwendelezo wa Emirate Aluminium Profile, mdhamini wetu kuendelea kutoa tiketi ama zawadi kwa wanasimba kuelekea mchezo wetu wa kesho wa nusu fainali kombe la shirikisho la Azam Sports. Tumeanza jana ambapo Emirate Aluminium Profile amekuwa akitoa tiketi za bure kupitia kwa mawakala ambao wapo katika jiji la Mwanza. Jana tumeianza safari yetu kwa wakala wetu Peter aliyopo mitaa ya Pamba Road, vile vile tukaelekea kwa Rama mitaa ya Regasore, tukaenda vile vile kwa Kibakuli mitaa ya Buswelu, na tukaenda vile vile hadi Kisesa kwa wakala mwingine, ambao kote huko tumekuwa tukigawa tiketi za bure kwa wanasimba wa hapa Mwanza ambao wanakwenda kumshuhudia mnyama kesho akifanya balaa zito. Na hii leo tupo kwa wakala mwingine wa Emirate Aluminium Profile hapa Buhongwa, aitwaye Waleta, na tumekuja hapa kwa lengo moja tu, kuonana na wana Buhongwa na kuagia zawadi kutoka Emirate Aluminium Profile. Na hapa tumekutana na mnyama ambaye yuko tayari, tunamkabidhi tiketi yake aendelee na shughuli zake kwa siku ya leo, alafu kesho mapema kabisa tunakutana CCM Kirumba na kwenda kumnyonga mtu. Kamata tiketi yako hii.
Atoki Mayele, atoki Mayele, achomoki.
Bwana, pengine unajisikiaje sasa mara baada ya kupata tiketi ya bure kuelekea mchezo wa kesho?
Mwanzo mwisho. Alo. Yaani kwanza ameniamsha popo ya vya kutosha. Maana nilikuwa naiwazia hatari yani. Nilikuwa naiwazia hatari.
Emirate Aluminium Profile wameamua kwa dhati kabisa kukupa tiketi ya bure kwa ajili ya kwenda kumshuhudia mnyama akifanya balaa lake hapo kesho. Kamata ngoma hiyo. Shwari, lakini jezi yuko vizuri. Basi wewe itinge, alafu tukutane Kirumba pale. Au sio bwana?
Nimefarijika kufunga zoezi la kugawa tiketi kwa mawakala wetu, ambapo kama alivyozungumza Ahmedi tulianzia kwa Peter Kisaka pale, lakini baadaye tukaenda kwa Rama, baada ya kwa Rama tukaenda kwa Kibakuli, na mpaka sasa tunafunga zoezi letu mpaka sasa kwa mawakala sita wa Emirate Aluminium Profile katika jiji la Mwanza. Kwa waliopata tiketi tunawaomba wafike uwanjani kuweza kuonyesha kile ambacho wengi walikitarajia kutoka kwao kwamba watakapopata tiketi waje kujaza uwanja. Umeona? Lakini kwa wale ambao hawajapata kwa safari hii basi watuwie radhi. Zoezi lilihitajika kuongeza tiketi na tumeongeza, lakini bado watu ni wengi sana na watu wote hawawezi kuingia uwanjani. Kwa hiyo nafikiri tunaomba radhi kwao, lakini naamini zoezi hili litakuwa endelevu kwa mikoa mingine ambapo Simba ipo basi Emirate Aluminium Profile ipo. Kwa hiyo kwa mikoa ambayo Simba inatarajia kwenda wakae mkao wa kula. Ahmed Ally atakuja kutoa zawadi kwa mawakala wote wa Tanzania nzima. Asanteni.
Ni timu gani wewe? Simba. Unaonekana Simba, umenona vizuri. Sasa kamata tiketi yako ya bure hii kutoka Emirate Aluminium Profile. Nenda kale maisha. Nguvu moja. Abiria 80 tunawachelewesha. Bwana, sasa kesho tuna mchezo wetu. Kwanza una ratiba kwenda uwanjani?
Ndio, na ratiba kwenda uwanjani.
Sio taka kwenye daladala?
Ah, hapana.
Nilivyoona ile bendera inapepea nikasema yule dereva lazima atakuwa mnyama.
Kabisa mimi mnyama.
Mnyama asilia eh?
Mnyama asilia.
Na nimeona vunja bei hapo.
Mnyama asilia kabisa.
Sasa bana, kuelekea mechi yetu ya kesho, mdhamini wetu Emirate Aluminium Profile anatoa tiketi za bure kwa wanasimba kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Sawa bwana eh? Kwa hiyo wewe bwana, kwa kuweka ile bendera na kwa kuvaa jezi hiyo, basi unatunikiwa tiketi ya bure. Wewe kamata hiyo, tukutane CCM Kirumba. Asubuhi amka, sanya sanya, fanya mipango yako, kula vichwa, alafu baadaye paki ndinga, njoo mnyamani pale. Au sio bwana eh?
Ahmed Ally.
Yes. Au sio? Tukutane hapa.
Simba.
Wewe bwana.
Naam, zoezi linaloendelea hivi sasa ni semaji la kimataifa likiwa linatoa baadhi ya tiketi kwa Mashabiki tofauti tofauti wa soka wana Simba ambao wanataraji kwenda kutazama mchezo wa nusu fainali kwenye uwanja CCM Kirumba. Ni moja kati ya shamra shamra ambazo zinaendelea na tayari ukiwa tukiona akiwa anatembea kwenye mitaa tofauti tofauti ya viunga vya jiji hili la Mwanza kuweza kuanikiza hamasa na kutoa tiketi kwa ajili ya mashabiki wanaotaraji kwenda kushuhudia mchezo wa hatua nusu fainali kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Matukio yote ya kimichezo utapata hapa hapa kupitia Ayoma Bombo Nixon. Asante sana Bruno Karela.